Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye bado anatuneemesha kwa siha na afya njema. Leo tukiwa katika usiku wa tano baada ya kuikamilisha siku ya nne ya mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani, tunamwomba Allah tutakabalie tuliyoyatenda na atusamehe pale tulipoteleza, iwe kwa kusudi au kwa bahati mbaya. Jana katika darsa yetu tulisoma hadithi ya 176, hadithi ya Anas ibn Malik, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambayo ilikuwa inasema tasaharu fa inna fi sahuri baraka, au tasaharu fa inna fi suhuri baraka. Lafdhi zote mbili zina maana nzuri tu. Kuleni daku, hakika katika ulaji wa daku kuna baraka. Kitendo kuleni daku, hakika katika daku kuna baraka, kwa maana ya chakula chenyewe. Kwa kile kitendo cha kula daku ni baraka, au chakula chenyewe cha daku ni baraka, itategemea na hadithi umeitamkaje. Leo tunaikuta hadithi ambayo juzi tulizungumza kuihusu, hadithi ya Anas vile vile. Hapa kwenye mpangilio ni hadithi ya 177, ndio hadithi tunayokutana nayo hapa. Inasema an Anas ibn Malik radiyallahu an Anas ibn Malik an Zaid ibn Thabit radiyallahu anhuma qala tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama thumma qama ila salati. Tasaharna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama thumma qama ila salati. Qala Anas qultu li Zaid kam kana baina al-adhani was-suhuri? Qala qadra 50 aya. Hadithi hii tulizungumza kidogo na tulisema shekhe alizungumza kipande. Shaona hichi kipande cha kwanza yeye hakukileta, anazungumzia hichi cha pili. Alichukua tu kipande cha pili kama vile anakusudia kufanya tadlis au talbis. Anas, radhi za Allah ziwe juu yake, yeye na Zaid ibn Thabit wote wawili radhi za Allah ziwe juu yao, anasema hivi: tulikula daku na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha akanyanyuka na kuingia kwenye swala. Thumma, kisha tulikula daku kisha akanyanyuka, yani baada ya kumaliza daku akanyanyuka na kuingia kwenye swala. Anas anasema ilibidi mimi nimuulize Zaidi, baina ya adhana na daku kulipita muda gani hapa? Zaidi akamjibu akasema qadra 50 aya, qadru 50 aya, qadru 50, wastani wa kusoma aya 50, wastani wa kusoma aya 50. Sasa sisi tulizungumza kuhusu hadithi hii na tukaikutanisha na hadithi nyingine, tukaikataa kauli ile iliyosemwa na shekhe kwamba jadwali nyingi tulizonazo, timetable nyingi tulizonazo huwa zinatuonesha muda wa adhana ya alfajiri, hazituoneshi muda wa kujizuia kula.
Yani hazituoneshi muda wa kuanza kufunga. Kwa hivyo zile ziko makosa, ukizifuata zile unaharibu swaumu yako, maanake unakula mchana. Wacha tusikie wanawachuoni wanasemaje hapa. Hadithi hii ya Mtume ile ile aliyoitumia yeye. Maana ya hadithi anasema, yarwi Anas ibn Malik an Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhuma. Hapa kwenye hadithi hii Anas anasimulia alichokipokea kutoka kwa Zaid ibn Thabit, radhi za Allah ziwe juu yao. Anna Zaidan, Anas anasema ya kwamba Zaid ibn Thabit tasahara maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alikula daku pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama. Fakana min sunnatihi, hivyo akagundua kwamba katika mwenendo aliokuwa nao Mtume katika sunna yake sallallahu alayhi wasallama, an yatasahara qubaila subhi, an yatasahara qubaila subhi, ni Mtume kula daku muda mfupi kabla ya subhi, muda mfupi kabla ya subhi, kubaila sio kabla, kubaila kidogo kabla ya subhi. Walidhan, na hivyo basi, fa innahu, hali ilivyo ni kwamba lamma tasahara, pindi alipokula daku, yani alipomaliza kula daku, kama ila salati subhi, alifika anasimama na kwenda kuswali swala ya fajr ya subhi. Vile alivyokula daku kubaila subhi, alipomaliza tu alinawa mikono akanyanyuka na kuja kuswali swala ya subhi. Fasaala Anasu Zaidan, Anas ikabidi amuulize Zaid ibn Thabit, kam kana baina al-iqamati, kam kana baina al-iqamati. Mnielewe vizuri jamaa, eh? Iqama nyinyi si mnaijua? Nyinyi hapa si mnajua iqama na adhana, si mnavijua hivi vitu? Kwa mfano tukisema ameadhini, amekimu, kinachotangulia ni kipi? Eh? Nasema kinachotangulia kati ya adhana na iqama, adhana, right? Sikilizeni tena, narudia ila Anas akamuuliza Zaid, kam kana baina al-iqamati was-suhuri? Anas anamuuliza Zaid. Qala, Zaid akajibu qadra 50 aya, ni wastani wa aya 50. Sasa jalia alikula Mtume akamaliza kula, halafu kukaja kukaadhiniwa, halafu akamaliza kuadhini, kukapita muda kukakimiwa. Baina ya kumaliza kula na kuja kukimiwa swala ili waswali, ndio wastani wa kusoma aya 50. Tuweke kwamba ni zile dakika 15 baina ya kula na adhana na baina ya adhana na ikama. Nyinyi mnadhania kulipita dakika ngapi? Ikiwa kwenye kumaliza kula na kuja kukimiwa ni wastani wa dakika 15, katikati yake kuna adhana hapa. Sio kama mnanielewa jamani? Bado tuna kauli ile ya shekhe aliyesema adhana si ndio mwisho wa kula, sio adhana ndio inayokustopisha kula. Tuwaulize tena wanawachuoni, bado tunaendelea na hapa hapa kwenye kitabu. Katika nukta ambazo wanawachuoni wanazichukua kutokana na hadithi hii ni kwamba wametoa kama istimbati, yani afdaliyatu ta'khiri suhuri ila qubaili alfajri, ila qubaili alfajri, ubora na fadhila za kuichelewesha daku mpaka kabla kabisa, kabla kidogo ya alfajiri. Sasa tulisema sisi mathalan alfajiri inaingia, hatusemi adhana, alfajiri inaingia na dakika 8, adhana inatoka na dakika 15.
Hapa ni mtoaji adhana ndo amekawia, lakini alfajiri inaingia na dakika 8 na muda huo huo mtoaji adhana anatoa, basi ile adhana ile dakika 8 pale ndo muda wa adhana na ndo muda wa kustop kula. Yaani wewe unakula mpaka adhana inaadhiniwa, ndo kubaila yenyewe hiyo, kwa sababu adhana wastani itachukua ni dakika 2 mpaka 3. Labda wewe unaadhini kama unakimbia, lakini ukijipa nafasi ya kuadhini Allahu akbar Allah, ni dakika 2 nzima mpaka 3 zinakatika kwenye kuadhini. Halafu utulie dakika 2 za baina ya kukimu na adhana uliomaliza, dakika nyingine 2 au 3. Kwa hivyo daku ni bora icheleweshwe mpaka muda mfupi kabla ya alfajiri. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, hadithi hii inaonesha almubadara bisalati subhi, almubadaratu bisalati subhi haithu qarubat min waqti as-sahr au qarubat min waqti al-imsak. Kumbe inafaa kuiharakisha swala ya alfajiri mwanzo wa muda wake, kiasi kwamba imesogeleana swala ya alfajiri na muda wa kujizuia. Swala ya alfajiri imesogeleana na muda wa kujizuia, maanake unastopu, kuna kimiwa, mnaswali. Bahati nzuri kama watu waliona ile video, bahati nzuri shekhe akaitaja hadithi ya kwamba kuna kisa Mtume alikuwa anakula daku na masahaba, kukaadhiniwa, sahaba yuko na chakula mdomoni na kingine mkononi. Mtume akamwambia malizia, kwa maana ya kwamba hicho kilichokuwa kinywani meza. Sasa kilichomfanya huyu ashtuke mpaka aone hichi chakula nikifanyeje, Mtume akamwambia meza, ilikuwa ni kitu gani? Si adhana? Si ilikuwa inatosha Mtume amwambia acha kula we, karibia kutaadhiniwa, stop. Si ilikuwa inatosha? Haya, nukta ya pili. Nukta ya tatu, anna waqta al-imsaki, na ndo hasa hasa kwenye maudhui hapa, anna waqta al-imsaki huwa tulu'i al-fajri, anna waqta al-imsak huwa tulu'u al-fajr, kama qala ta'ala wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajri. Hii ni aya ya 187 Suratul Baqara. Anasema hivi, muda wa kujizuia, muda wa kuanza kufunga, muda ambao unatakiwa sasa usile tena ni kule kuingia kwa alfajiri, kuingia kwa alfajiri, tulu'ul fajr. Hapa sasa alfajiri imeingia. Kwa ushahidi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wakulu, na kuleni, washrabu, na kunyweni, hatta, mpaka, yatabayyana lakumul khaytul abyad, mpaka iwezekane kukubainikieni kwenu uzi mweupe, minal khaytil aswadi, kuweza kutofautiana na uzi mweusi, minal fajri, wakati wa alfajiri. Tafsiri hii ilikuja, masahaba walitafsiri mara mbili. Khaitu ni uzi, kama uzi huu wa kushonea nguo. Waliutafsiri hivyo hivyo ili mtu ajue sasa siruhusiwi tena kula. Mtu alikuwa analaza nyuzi mbili chini ya mto wake, mweusi na mweupe, anafunika, analala. Kwa hivyo akishtuka usiku anafunua pale, akiangalia haoni mweusi na mweupe ni upi, anafunika, anapiga msosi mpaka mwanga upatikane, kiasi kwamba akifunua anaona mweusi ni huu hapa, mweupe ni huu, anajua hapa muda wa kula ushakwisha. Walifanya hivyo masahaba wakati zinashuka aya hizi, walifanya hivyo. Wengine waliutafsiri alkhaytul abyad min alkhaytil aswad, kwamba alfajiri wakati inaingia huwa kuna utando mweupe kwenye horizon kule mwisho wa nini, Wa mawingu, kama vile tunavyoangaliaga tunaona mawingu yamefika mwisho kuna maji, au mawingu yamefika mwisho kuna mlima. Kule mwisho huwa kuna utando mweupe kama mstari huwa unatanda kuonesha unataka kupambazuka. Hivyo mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuona mwisho alikuwa anakula kisha anatoka nje anachungulia, bado hakujaonekana weupe, anarudi anakula, anatoka tena. Hivyo hiyo ndio ilikuwa kazi. Hakuna masala ya kwamba ukisubiria mpaka hapa we umekula mchana, hakuna hilo. Kisha anasema hivi, wabihadha, na kwa ajili hii basi, ikiwa mambo ndio hivi yalivyo, naalamu, tunatambua sisi, tunafahamu kutokana na haya, anna, ya kwamba ma yajaluhu nnas, kile wanachotuwekea watu, min waktaini, wanatuwekea nyakati mbili tofauti, wanatuambia kuna waktun lilimsak wa waktun litului lfajr, kwamba hapa ndo unatakiwa kujizuia na dakika 7, alafu na dakika 10 ndo alfajiri inaingia. Hii inaitwa bid'a, ni uzushi. Usituwekee sisi unatakiwa ule mpaka na dakika 10 alafu alfajiri na dakika 15 adhana ito. Kama alfajiri inaingia na dakika 15 na ndo adhana inatoka, ndo huo muda wa kujizuia wenyewe. Usianze kutuzuia kabla ya muda. We ni nani? Kama Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuachia tule mpaka alfajiri, wewe unatuzuiaje basi? Hakuna nyakati mbili isipokuwa labda kwa namna ile tulioisema. Anasema hili bid'atun ma anzala Allahu biha min sultani, ni uzushi ambao Allah hajaushushia hoja, hauna hoja, wala mtu asidhanie kwamba ndio ucha Mungu. Wa innama hiya waswasatun min ash-shaytan, hizo ni wasiwasi tu za shaitani, na shaitani yuko hivyo. Hata katika swala Mtume sallallahu alayhi wasallama aliwahi kuwaambia watu, ili shaitani akuzuie usiswali. Unajua unaweza ukajipiga ili mradi uswali, akakushawishi basi angalau ukose jamaa. Kivipi? Unaingia kwenye swala, anakufanya usikie kama tumbo limebiringika huku mpaka unabaki unajiuliza upepo ulitoka au haukutoka. Kuna wakati unakujia alio unajibu upepo umetoka au kutoka, au utakuwa umetoka tu, haujasikia sauti, haujasikia harufu, unatoka unakwenda kwanza kutawadha, unakuta au rakaa mbili au zote zimekupita. Shaitani yuko hivyo. Shaitani hataki kumuona mtu kasimama kwenye mstari. Kwa namna yoyote ile atakushawishi uepuke tu, utoke tu pale. Akishindwa kukuzuia usifanye kabisa, basi atakuletea tashwishi usifanye katika ubora. Ndo haya yanayotaka kuingizwa kwenye swaumu. Huo unakuwa ni wasiwasi wa shaitani tu. Yulbisu alaihim dinahum, anataka kuwachanganyia watu mambo ya dini yao. Wa illa fa inna sunna almuhammadiya, vinginevyo ni kwamba sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ipo hivi, anna al-imsaka yakunu ala awwali tulu'i al-fajr, kujizuia na kula kunatakiwa kuwepo pale alfajiri yenyewe inapochomoza, inapoingia. Basi sasa ni sisi kuangalia tu na kuulizana alfajiri inaingiaga na dakika ngapi? Tuulize tena jamaa, kalenda zinasema alfajiri inaingia na dakika ngapi? Basi tumemaliza, tukutane kesho insha Allah. Tutaendelea kufanya hivyo mpaka iwe kinyume, asitushawishi mtu. Kuna swali? Naam.
Je, nilikuwa nataka kuuliza hapo hapo ulisema muda wa kuanza kula, lakini kumaliza hakusema. Ni kwamba tunaweza tukamaliza kula kwa kusubiria adhana au tukisikia adhana tunaacha, au tunaweza tukaendelea mpaka adhana itakapoisha au hapo papo vipi?
Sikusema muda wa kuanza kula. Kwanza hapa tunazungumzia imsak, ni kujizuia, yani kuacha kula, kumaliza kula. Kumaliza kula ni kama vile magharibi inavyokuaga ule wakati wa kufungua. Hivyo jama, wakati wa kufungua tunasubiria mpaka la ilaha illa Allah, adhana imeisha, ndio tunaanza kunywa maji.
Bali hata mwingine hata muadhini mwenyewe anaanza kwanza kupiga maandazi yake mawili ndio anakuja kuadhini, sio hivyo? Bora tu muda ushatimia. Ni vile ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbira ya kwanza ya adhana ile unakula, ndo na hivyo kwenye kujizuia, ukisikia Allahu Akbar ya kwanza unaacha, usisubirie adhana iishe. Swali lilikuwa ni hilo, eh? Ndo hivyo. Lakini watu sisi tulivyokuwa, utasikia mtu anakuambia subiri, si bado adhana haijaisha. Ukiendelea na ushaisikia umekula mchana. Naam. Tumemaliza ne? Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.